Habari ya siku ya leo, ninakukaribisha katika tutorial yangu ya video ya siku ya leo. Na leo tupo katika ufunguo wa C major. Naenda kukufundisha how to play Nionapo Amani Kama Shwari, nyimbo ameimba mtumishi wa Mungu Angel Benard. Nitaipiga katika ufunguo wa C. Naimbwa hivi: Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, salama rohoni mwangu. Salama rohoni, salama rohoni mwangu. Salama rohoni, salama rohoni mwangu. Ingawa shetani alinitesa, nilijipa moyo, kwani Kristo ameuona unyonge wangu. Okay. So guys, I'm going now to make analysis of the chords. Naenda kufanya mchanganuo wa chords ambazo nimezitumia katika huu wimbo. Kitu cha kwanza cha kuzingatia, lazima ufahamu progression ambazo nimezifanya katika huu wimbo. Progression ambazo tumezifanya ni namba 1, namba 4, namba 1 na namba 5. Hapo ni pale kwenye beti unapoanza nionapo amani kama shwari. Unaona 1 ambayo ni C major ambayo ni hii hapa. Kidole chako namba 1 utakamata uzi wa pili fret ya kwanza, kidole namba 2 utakamata uzi wako wa tatu, wa 4 fret ya pili, na kidole namba 3 utakamata uzi wa 5 fret ya 3. Kwa hiyo unapiga nyuzi zote. Una strum tu namna hii. Okay? Kwa hiyo unaanza 1, alafu unaenda namba 4 kwenye ufunguo wa C. Na namba 4 yetu katika ufunguo wa C huwa inakuwa ni F major hii hapa. Kidole chako namba 1 unabana uzi wa kwanza na wa pili, kidole namba 2 utakamata uzi wa 3 fret ya pili, na kidole namba 3 utakamata uzi wa 4 fret ya 3. Kwa inakuwa hivi. Unarudi tena C yako. Namba 5 utapiga G major hii hapa, G major ambayo kidole chako namba 2 utakamata uzi wa 5 pale, kidole namba fret ya pili, kidole namba 3 utakamata uzi wa 6 fret ya 3, alafu kidole chako namba 4 hiki utakamata uzi wa kwanza pale. Au unaweza kaamua kuitumia G dominant 7 au G7 kwa lugha nyingine, ambayo kidole chako namba 1 utakikamata pale badala ya kukamata namba 4. Kwa hiyo itakuwa hivi. Kwa hiyo ukiziunganisha hizi kodi sasa zitakuletea hivi. Wow. Oh, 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 oh. Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama. Okay, unapokuja kuanza kuimba hiyo kora salama, hapa unatumia kodi inaitwa A minor. Hii hapa inakuwa ni namba 6 katika ufunguo wa C, ambayo sasa kidole namba 1 utakamata uzi wa pili fret ya kwanza, kidole namba 2 utakamata uzi wa 4 huu fret ya pili, na kidole namba 3 utakamata hiki hapa, utakamata uzi wa pili, I mean uzi wa 3 fret ya pili. Kwa hiyo unapiga hii namba 6, kwa hiyo inakuwa salama rohoni. Unaenda G major, I mean F major ya bar chord ambayo inakuwa namna hii. Kwa hiyo Kidole chako namba 1 unakilaza kabisa kwenye freti ya kwanza, kidole namba 2 utakamata uzi wa tatu freti ya pili, kidole namba 3 utakamata uzi wa tano freti ya tatu, na kidole namba 4 utakamata uzi wa 4 freti ya tatu. Kuona kwa kodi hii hapa. Hii hapa ni F major ambayo ni mbadala wa hii. Lakini hii unaijaza na kwa katika mfumo wa barcode na kwa this way. Kwa hiyo inakuwa salama A minor, rohoni F major, ni salama C major, rohoni, oh, rohoni mwangu G dominant 7, salama A minor, rohoni F major, ni salama C rohoni mwangu. Okay, sasa kuna namna ya transition ambayo unaweza ukaifanya. Unaweza ukapiga pale, ukipiga ni salama rohoni mwangu, unaweza ukapiga A minor pale iwe kama passing chord. Kwa hiyo itakuwa ni salama rohoni, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu, salama rohoni, salama rohoni mwangu.